He's won fights faster than that. I remember he actually beat Ali Bazimba KO first round under 10 seconds in Moshi. That was the last fight before this one, and he's been sensational. So he's come, he's in form, and still active. My goodness, the energy of this man. All right, ladies and gentlemen, we get a chance to hear now from the man of the moment, Karim Mandonga, slapped, of course, by Ruben Dono, by Nancy Matimu, and of course, promoters of this fight. But we now turn our attention to Mandonga and possibly just hear from Mandonga. Jamani, vile watu wamesema umaarufu wanaokuja nazo hauwezi kupunguza. Nimesikia Lukyamuzi akisema maneno yake mengi, ila hapa nitamalizana naye. Amekupeleka hadi raundi ya 10.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa Watanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kenya wote. Mungu awabariki watu wa Kenya, rais wa Kenya Mungu ambariki, rais wa chama cha michezo ya boxing Mungu ambariki. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, leo nimefika taifa hili la Kenya na nikaonyesha juhudi zangu, na hii salamu yote inakuja Daniel Wanyonyi. Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe, mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako una chochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia hii game leo Mungu kamsaidia mpaka kafika ile raundi ya 10, lakini alikuwa anapoteza maisha wakati wote, muda wote. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Namshukuru Meja Semunyu, nashukuru DSTV na wananchi wa Kenya wote. Mungu awabariki kwa kumpokea Mandonga mtu kazi.
Mandonga, umekuja hapa kitambo, umekuja na Sugunyo. Sugunyo nayo ikakupatia ushindi dhidi ya Wanyonyi. Sasa ukaja na ingine, tumekuwa na tashwishi kidogo, tukaona mbunga mbunga kidogo ukose kustahili nayo, ila dakika ya mwisho umeng'ang'ana, umefaulu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu katika juhudi zote, maana Wanyonyi alikutana na ngumi ya Sugunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Lukyamuzi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Rukia, kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yani kachomoa raundi hii kamaliza. Mungu ambariki, aende Uganda kwao akasali akikesha. Bombardier akakutana na Mandonga, anajua alikuwa anasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Lukyamuzi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi, mtu ya kazi akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe zaidi mbili, tuweke mkanda pembeni, kipigo kinamhusu pale pale tu.
Jamani, nakumbuka pale raundi za mwanzo mwanzo kuna mahali alikupata na uppercut, ukaja ukaonekana umekasirika hadi ukaja ulikuwa haujamsoma au kulienda vipi pale?
Mchezo wa boxing huwa kawaida siku zote wanasemaga mchezo sio vita, ila mnapoanza kupigana mnakuwa na sura za upendo, sio kazi. Hata mili inapungua inakuwa midogo, lakini kazi inapoendelea huwa sura inabadilika, inakuwa kazini, roho inachukia. Nilikuwa nawaza kila ngumi naorusha, najua ananikosesha gari, nikipiga ngumi najua hii ngumi nakosa nyumba ya kifahari, nataka akae chini mapema. Nikachukua nyumba yangu Tanzania, nimepiga Wanyonyi, nimepata magari mawili, leo napata mkanda. Nikirudi Tanzania, hii Rukia akikaa kwao atakuwa anaona Mandonga anavyotrend kwenye mitandao, maana nitachukua gorofa nzuri, nimeahidiwa na bosi Tanzania, DSTV na utawala wa Big Time wanamwambia Mandonga, unaenda kupewa nyumba ya gorofa moja kumpiga huyu Rukia. Asante sana, ni hilo tu.
Sawa, Champ, swali la mwisho sasa. Umekuja na Sugunyo, sasa umetuletea mbunga mbunga, tutegemee nini na lini?
Kawaida wanasema hivi, subira vuta heri, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga sasa, kwa sababu nimekuja nimekutana na hii Muganda ya Maganda, nitajipanga tena kivingine, nitakuja na slogan mpya ambao ngumi hiyo akishoboka Wanyonyi, sasa hiyo kaburini moja kwa moja, hakuna kupozesha.
Karim Mandonga, kichapo kilikuwa kinamhusu Lukyamuzi. Sasa tutategemea kuona kichapo cha kinachofuata kitakuwa kinamhusu nani. Niko na fursa ya kuongea na Lukyamuzi, maoni yako bwana.
Sawa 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 sawa. Jina yangu mimi naitwa Lukyamuzi Kenneth kutoka Uganda. Oyo omusajja talina byazannya bikonde, tamanyi bikonde. Omusajja ebyaddala muwangudde. Naye nga omanyi nti ebikonde wabeerawo.
Huyo sijui Mandonga, sijui Mandonga hiyo nini? Hiyo Mandonga nini kwa Uganda yetu? Akuje Uganda muonyeshe huyo Mandonga, sijui Mandonga. Akuje Uganda, akuje Uganda.
I will actually ask someone to come in because I didn't understand Luganda, so perhaps translation.
Okay, anaambia Mandonga hajui ngumi. Anaambia Mandonga yeye hapana jua kufight. So the only thing anahitaji ni Mandonga akuje Kampala apigwe afundishwe ngumi.
All right. Sasa tunashukuru sana, all the best. Tutaangalia kama Mandonga atakuja Uganda.
Hakuna shida, huyo Mandonga akuje Uganda. Akuje Uganda, akuje Uganda, Uganda napiga hiyo zote sijui Mandonga.
Ila kusema uende Uganda ukaswali uendelee kuota mayai.
Huyo akuje, akuje kama anafika Uganda ndio mwenyewe Ken de Mexico, akuje Uganda ndio mwenyewe.
Niko pia kufuata hii pia kokote niko napiga hata mtaani, kwa sababu Mandonga mtu ya kazi, ajiandae. Sio Tanzania, nakuja mimi Uganda, nakuja kupiga wewe Uganda kwenu. Mandonga mtu ya kazi, anaga uoga ya mtu kazi.
There is absolutely no love lost between these two gentlemen. From Uganda, Lukyamuzi, from Tanzania, Mandonga, entertainment galore. I will just quickly jump over to commentary where we've been entertained absolutely while Rocho and Nene get their thoughts on the conversation we've just heard here, gentlemen. Chuki si kwa wanyonyi peke yake, ila tunaona vita yanaanza baina yao wawili.
Unataka unapigwa, ndio jeuri yetu hiyo.
Alafu mbona umepigiwa Kenya huyo? Anakuja Uganda mtapiga huyo.
Umepigiwa Kenya, unapigiwa Tanzania.
Hata rimache na kwa hapa mimi napiga huyo, hata rimache.
Hii sio TZ. Kama inakuwa TZ nakufa.
Kenya.
Hata rimache na kwa hapa Kenya mimi napiga huyo.
Nakuja, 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 no problem.
Umepigiwa Kenya.
Ya Mandonga mtu kazi muda wote, muda wote, wakati wote.
Hata rimache kwa hapa mtapiga huyo.
Umepigiwa Kenya, hujapigiwa.
Ya.